Sasa kuna chaneli nyingine hapa. Hii hapa hii ya miziki miziki, kuna chaneli ya movie. Unajua unaangalia movie ile, movie Utawala. Wewe unaijua hii? Ngoja nikuwekee mwanangu. Wewe mwenyewe utashangaa. Yaani movie yoyote unaojua yeye inatoka leo. Hapa ipo mwanangu. Si unajua zile? Ngoja uone. Umeona?
Go mwanangu wewe. Ngoja. Kwa mwanangu wewe hamna kitu kingine chochote unachokipenda zaidi ya hiyo movie.
Hamna, tunaona movie hapo mkono tu.
Ah. Unaangalia movie mwanangu wewe.
Oh. Mpaka remote mara moja hapa.
Ah, kuna movie hiyo mwanangu.
Ile ya Azam iko wapi? Eh? Ah, nataka niangalie taarifa habari mara moja.
Ah.
Ile ya Azam iko wapi?
Ah, umesikia blaza?
Eh.
Ngoja nikuonyeshe. Umeona sasa hapo kwenye mtandao?
Eh.
Hapo kuna kila aina ya movie. Unaona sasa kama ukiona search hapo unakuta.
We ile remote ya nani ya Azam iko wapi?
Yes, ilikuwa hapa huyu jamaa ndio yupo nayo hiyo.
Yaani sikia.
Eh.
Umeona hapo? Umeona hapo?
Haijawashwa nani hiyo?
Umesikia? Yeye anataka kaita taarifa habari.
Umesikia blaza?
Eh.
Umeona hapo? Hapo unakuta movie unazozitaka wewe za kisiasa. Unajua zile hasa nzuri zile pale za Kikorea. Unakutana na Wakorea ile mixer, watu wanagombana serikalini, ile vita. Vita kweli kweli. Unakuta labda zile za vijijini, sijui mtu anataka kuwa rais.
Lete kwanza ile lete kwa remote ni set hapo.
Unazijua hizo?
Mtu anataka kuwa rais.
Hasa zile pale za kijijini kuna Wakorea, Wachina wanazinguaga. Kuna Wakorea na wazungu.
Lete kwanza ile remote niweke nani niangalie taarifa habari haraka.
Hatari. Ngoja blaza, huyu blaza yako. Ngoja nikuonyeshe movie moja.
Wewe si nilikwambia mimi blaza yangu wa kwanza ndio huyo hapa.
Ngoja nikuonyeshe movie moja. Wewe mwenyewe utaniambia. Yaani humo ndani kwanza kuna action.
Mimi nataka niangalie
Pili kuna thriller. Unaijua thriller hiyo?
taarifa ya habari hapa haraka afu utarudi kwenye hayo mambo yako ya movie.
Hapa kila kitu unakipata. Yaani mimi nilikuwa sijui kama nanili.
Yaani movie ya taarifa habari ipo? Movie ya taarifa habari.
Eh, ipo hiyo. Tourist hiyo. Unakutana nao mo kibao.
Du?
Eh, mwanangu.
Hebu tukalimu kwa sababu hiyo habari ni ya sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nataka niangalie habari ya sasa hivi sio movie.
Ah, nani tutaangalia kidogo.
Afu TV, mwana TV kama hii. Hizi Lampard anauzaga, hii Lampard electronic ya watu wananili. Unajua wale wapo Kariakoo kule.
Wewe.
Ah, wale ambao wapo Kariakoo.
Eh.
Ah.
Wale pale wale. Wana ma TV kama haya.
Sasa umesikia? Ongeka kwanza angalie taarifa habari.
Au ndo mmechukua kule?
Hebu lete kwanza. Wewe. Wewe umemtoa.
Huyo.
Eh.
Eti mimi nimekutoa hapa.
Sasa sisi wana.
Huyu hapa mwana. Huyu hapa huyu mwanangu.
Si washikaji yani sana tu.
Hivi unafahamu hata wewe umekuwa mjinga?
Yaani ndo nataka nikuelekeze kitu.
Sio unielekeze kitu. Unafahamu wewe umekuwa mjinga?
Ujinga wangu ni. Si ndo nakuelekeza huyu mwanangu.
Wewe jioni. Eh, anafanya shughuli gani?
Huyu nilikwenda juu hivi kula kula dawa kule.
Eh. Aha.
Ndo akaja akaa pembeni yangu hivi, nashangaa mtu ananigusa gusa hivi na
Maana namuona karibia wiki hapa anashinda asubuhi, anarudi jioni, anaondoka asubuhi.
si ndo nimemtoa maskani huyo.
Ndo nauliza anafanya shughuli gani kwa sababu kila siku yuko hapa.
Huyu hapa huyo.
Mimi sinaishi Cape Town tu pale. Kwenye
Ndiyo, unafanya shughuli gani? Wewe kijana kutwa nzima unashinda hapa, movie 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 movie, unafanya shughuli gani?
Eti wewe unafanya shughuli gani? Sasa umesikia brother, huyo shughuli yake.
Yaani mitaa ile siku na pulu pale. Mimi nipo pale.
Ah, pale kwenye pulu pale.
Eh, mimi nipo.
Kwa hiyo ulitoka kwenye pulu mpaka huko maskani huko kaja.
Wewe mwanao mnafahamiana mpaka mnaletana hapa, si ndio? Sasa haya maswali ambayo unamuuliza hapa sasa ungetakiwa umuulize kabla ya hapa. Kwa hiyo una maana unafanya umjui.
Yaani usi nimekutana naye tu kwenye dawa alikuwa amenigongea nikampa.
Sasa wewe ndio unatakiwa utulie, mimi ndio maana namuuliza. Unafanya shughuli gani?
Muulize. Eti unauliza.
Wewe unafanya shughuli gani?
Mimi nipo tu blaza. Unajua.
Huyo yupo ndo
Kwa hiyo wewe una mpango gani kwenye haya maisha?
si ndio alikuwa anacheki movie? Yaani unajua huyo mipango yake movie alikuwa anacheki.
Alafu wewe umesikia?
Wewe utakuja kugombana, sawa? Alafu mimi ninavyomuuliza huyu anatakiwa utulie.
Sasa haya blaza.
Umeona ulivyokuwa mjinga?
Basi aisha.
Saizi hautoki nje, au hufanyi tena kazi, kazi yako kushinda ndani na wewe pia unaanza kuangalia movie. Movie za nini?
Basi aisha blaza. Au wewe
Mimi nataka niangalie taarifa ya habari, unaanza kuniambia huko kuna movie na taarifa ya habari. Wewe unajua leo kimetokea nini? Hiyo movie inaweza kusimulia kitu kilichotokea leo?
au sasa amesema kuna movie hadi ya Taarifa Habari, si ndio ipo au
Ndio naweza nikapata hiyo movie imechezwa Thailand, mimi nataka habari ya Morogoro, inaweza kanigia hiyo movie habari ya Morogoro? Mimi nataka niangalie habari ku Katavi na hiyo movie inasimulia mambo ya Katavi.
hapo kesi hiyo. Basi wewe angalia tu blaza Taarifa Habari. Ndio jamaa huyo mwanangu.
Wewe umesikia? Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Wewe ni kijana. Alafu huu ndo umri wa kuhangaika kupata maisha, na hata hii movie unazozitaka uwe nazo geto kwako. Yaani inaonekana una ulimbukeni sana wa hivi vitu na ndio maana unapenda movie. Laiti kama hii TV ingekuwa chumbani kwako usingekuwa unaangalia kutwa nzima. Ila kwa sababu ni mshamba hivi vitu, ndio maana ukipata tu sehemu unataka kuangalia movie asubuhi hadi jioni. Unajua katika umri wako unaweza kupata bawasiri ya kukaa sana chini. Yaani umeona bawasiri inasumbua sana madereva, magari makubwa nini, kwa sababu ya kukaa sana chini. Huwezi kusikia bawasiri inamsumbua mcheza mpira. Muda wote anafanya movement, muda wote anahangaika, anatafuta hela, anafanyaje, anafanya nini. Wewe unakaa kama mstaafu, umekaa tu hivi kwenye kiti. Wewe unataka umri
Mi sema nafosigi
Eti wewe nini? Bawasiri ndio nini?
sijui.
unaforce nini?
Mishemishe tu hivi.
Mtu anaiforce mishemishe, hana uwezo wa kujua movie. Kila movie anaweza, mimi mwenyewe naweza nikaangalia movie hapa nisijue jina la movie.
Ah, jamaa anajua movie.
Anajua, umeona sasa? Mimi naweza nikaangalia movie hapa na nisijue, ila nasema tu movie kacheza Rambo lakini nisijue inaitwa jina gani. Wewe unajua majina ya movie, unajua vitu kibao. Sasa vinakusaidia nini hivi?
Sasa akaja kwa
Bwana sikia, hili sio banda la video. Hii nimeweka mimi kwa sababu ya maisha yangu mwenyewe. Naangalia taarifa zangu za habari, nikitaka kuangalia mpira naangalia mpira. Hapa masuala ya movie movie mimi sina. Na hata kama nikiangalia naangalia kwa mood nikijisikia. Sasa masuala ya kugeuza hapa kama banda la video, amchangie umeme humu. Wewe unachangia umeme humu? Umekuja mjini kuja kupambana, lakini nakuona kama unatakiwa urudi mtaani.
Ah,
Kwa sababu na jinsi ninavyokuona unakuja kuniletea vibaka humu ndani, TV yenyewe ichukue.
huyu mwanangu nimekutana naye maskani.
Mwana wewe una mtoto? Wewe una mtoto? Wewe una mtoto mkubwa kama huyo?
Basi blaza.
Unaniletea vitu vya ajabu siku unakuja TV yangu nisipoikuta mimi. Mimi nakufunga, sina undugu na mtu kwenye mali zangu.
Basi blaza, mimi nitamwambia nani bwana.
Haya, toka nenda ndani. Tembea nenda ndani. Alafu hizo dawa zako siku hizi utakuwa uli maskani.
Sana mwachaje mwanangu? Wote wenzetu.
Wewe umesikia mwanangu? Hivi. Tembea, wewe ingia nje. Wewe. Wewe.
Tutasomana basi mwanangu.
Baridi.
Wewe nisije pale pale maskani.
Haya. Safari njema.
Kwani unaweka movie au taarifa?
Wewe tembea mwanangu, usiangalie movie. Mtu mzima ovyo. Movie, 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 movie. Vijana wadogo mnakuja kupoteza utu mjini hapa.